Tuliweza kukufahamisha hapa kuhusiana na kocha wa kikosi cha Young Africans Mohamed Nasreddine Nabi kuweza kuhitajika na timu ya TP Mazembe kutoka pale nchini DRC Congo. Hii ni mara baada ya kufanya vizuri sana akiwa na kikosi cha Young Africans, na sasa kumekuwa na taarifa nyingi. Tumeona hivi karibuni pia kulikuwa na taarifa nyingi zikimhusisha kocha huyu wa timu ya Young Africans kwenda kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania kupitia shirikisho la soka Tanzania TFF kuweza kumtangaza kocha mkuu na sio Mohamed Nasreddine Nabi, ruma hizi ziliweza kuzimika rasmi, na tumeona taarifa nyingine za TP Mazembe hivi sasa kuweza kuhitaji kuweza kumrudisha pale nchini DRC Congo mara baada ya awali kwenda kuitumikia timu ya soka ya DC Motema Pembe. Hivi sasa TP Mazembe wanataka kumrudisha. Ipo hivyo, na Moise Katumbi ambaye ni rais wa klabu ya soka TP Mazembe anataka kurudisha makali ya TP Mazembe ya zamani. Kwa hivyo Mohamed Nasreddine Nabi anamuona kama ndiye chaguo sahihi la kuweza kuirudisha TP Mazembe ile ambayo sote tulikuwa tunaifahamu. Sasa achana na Katumbi, Waarabu wa Tunisia pia wanataka kumrudisha Mohamed Nasreddine Nabi nchini kwao pale Tunisia, na hii ni klabu ya Sports Club Sfaxien kupitia mabosi wake, nayo haikiuki, wanataka kumsajili ama kumchukua Mohamed Nasreddine Nabi kwa ajili ya kuweza kukinoa kikosi hicho cha Sports Club Sfaxien. Mambo yako hivyo na taarifa zimesimama hivyo kuhusiana na Nabi hivi sasa kuhitajika na vilabu viwili kutoka Tunisia, lakini pia kutoka DRC Congo.